Hiki kifusi yani mwisho kesho.
Sawa.
Nikikiona kesho tena naweka ndani.
Sawa.
Na wewe bwana ni mzembe kwa sababu hapa nimeona kila siku tukifika hapa. Ina maana speaker akiwa anafika hapa atapita hapa.
Hii tumemwaga leo mheshimiwa. Tulikuwa tumesambaza tumemwaga leo.
Siku zote hizi ambazo nyinyi hamtaki kusambaza kifusi, nimeona hata za barabara za Usafa zile hamsambazi kifusi. Hata ukienda huko barabara za kule nazo hazisambazi kifusi, na fedha wengine wamelipwa. Kwa nini hamfanyi kazi? Yaani natoa siku 3.
Sawa.
Kifusi kisiposambazwa, RPC kamata wote, weka ndani.
Nipo. Sawa.
Tusiache mtu ovyo ovyo tena tuzingue. Vifusi hivi sawa mmeweka leo, lakini hapa mvua zimeanza kunyesha. Mngekuwa mmekomaa toka kipindi kile ambacho mvua bado hazijachangamka. Maanake sasa hizi barabara mngekuwa mshakamilisha. Lakini mazingira mnayoendelea nayo sio sawa. Kila siku tunashuhudia tu vifusi. Hapa mmeweka jana baada ya kusikia mkuu wa mkoa anakuja ziara. Je, nisingefika ziara wiki hii?
Tulikuwa tumeshaanza kujenga mheshimiwa.
Sawa, lakini mbona hamna delay? Mnategemea sijui malipo, sijui tuchelewe, sijui fanya nini. Hela hizo zinaletwa kwa utaratibu. Tukipata pesa tunazileta, tukipata pesa tunazileta. Tumelipa advance payment, tumefanya. Lakini wakati huo huo baadhi ya watu wamelipwa certificate zao. Sasa na nyie muonyeshe basi ubinadamu, jengeni barabara kwa haraka.
Sawa.
Hii barabara ni ya kiongozi anapita hapa, yuko speaker anapita hapa.
Sawa.
Ile barabara nyingine kule anapita mkuu wa mkoa, nyingine anapita wananchi wa kawaida ile ya Usafa. Lakini nyie bado mnaendelea. Kifusi nimekishuhudia kile cha Usafa. Wewe unajua kina wiki ngapi? Au nikuweke mahabusu leo?
Kina zaidi ya wiki 3.
Nikuweke mahabusu?
Hapana mheshimiwa.
Nikuweke ndani? Sio sawa.
Sawa.
Sisi sio kama hatuoni, wananchi wanaona kwamba barabara nyinyi hamtaki kujenga na fedha zimeletwa kilomita zaidi ya 7. Mnataka tuanze kuchukizana hapa, si ndio?
Hapana mheshimiwa, tunatumia hizo siku 3 ulizosema.
Yaani siku 3, umesikia engineer?
Ndio.
Siku 3 kifusi nisikione. Na hizi barabara kamilisheni.
Sawa.
Mimi natoa wiki ngapi? 3.
Sawa.
Tu tumeshakamilisha hizi barabara.
Sawa.
Hata kama kuna mvua tunaendelea kuzivizia, mvua zinakuaje tunajenga. Lakini nyinyi mna delay, mna delay nini? Pesa zenu si mtalipwa na zingine mmelipwa. Alafu na RM aniambie ameenda wapi?
Sawa.
Alete maelezo ya kutosha ofisini kwangu ndani ya siku 7. Tuwe tushajua kwamba kwa sababu ziara ya mkuu wa mkoa ni ziara ya kiongozi ambayo inatakiwa yeye afike hapa nipe maelezo ya mkoa mzima. Wewe unanipa barabara hiki, yani hapa mjini tu. Ambapo ni kwamba hata hapa mjini yeye anatakiwa atoe taarifa kwa niaba ya TARURA mkoa. Hayupo hapa. Mnatafuta migogoro na viongozi. Siku 3.
Sawa.
Nikiona tena vyombo vyangu vipo hapa. Fuatilieni, mkiona barabara hajaburuza chochote, toeni taarifa, tutamwambia RPC atakamata wote pamoja na TARURA wenyewe tutaweka ndani. Hatuwezi tukakaa sisi tunavizia tunaangalia haya mavifusi yamejaa tu barabarani. Mimi nimepita, sio kama mimi sitembei. Mimi natumia private car natembea tu. Hata kama kagari kangu hakana sura wala nini, lakini natembea mdogo mdogo nashuhudia hizi barabara hapa kifusi kimejaa, hawataki kusambaza. Haya hatuwezi kwenda namna hii. Mwisho siku 3.
Umeme na maji katika eneo la mradi ambayo tulipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa TANESCO na watu wa maji. Mafanikio baada ya mradi ni kuchochea shughuli za kiuchumi, ajira na kipato kwa wananchi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Kutakuwa na upungufu wa uharibifu wa vyombo vya usafiri vitakavyotumia barabara hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.